Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vinicius wa Arsenal, mambo vipi?
Niko poa kabisa. Yeah.
Tuanze. Ushaiona fauli ya Makwapa?
Fauli ya Makwapa sijaiona, pengine uniambie.
Hiyo penalty ilikuwa penalty.
Penalty ilikuwa penalty.
Na umesema hujaiona fauli ya Makwapa na unaitikia ni penalty.
Refa aliamua. Refa kuamua, mafans wa Arsenal wakaamua. Mafans wa Arsenal kuamua, tukaenda VAR, wasomaji wa VAR wakaamua. Wengine ni akina nani? Wengine ni kitu imeamua watu tatu. Refa, mafans wa Arsenal na VAR. Tosha. Hao wengine ni maadui. Hawezi, hata kama ni kitu mzuri, hawezi kubali ni mzuri. So penalty ilikuwa penalty. Kwa sababu unajua, sijui watu watch ball aje. Jamaa, unajua jamaa Madueke alikuwa kwa position ya kufunga. Unajua so long as umeshaguza player kidogo tu pap, kama alikuwa kwa target, my friend, hiyo ni penalty. Hiyo ni kitu tunajua. So tuwezi sema ati yo sijui nini nini. Madueke alitumia akili. Ni akili alitumia. Yes.
Okay, Madueke alitumia akili. Arsenal wamefungwa na Leverkusen bao moja na ikakazwa kabisa, ni kama karibu sana. Kama si hiyo penalty, ni kama mlikuwa mnapoteza mechi yenu ya kwanza Champions League this season. Tatizo lilikuwa wapi?
Okay. First naweza sema Arsenal tumecheza game. Actually tumecheza the best we can. Leo penye tunaweza kuwa na tatizo kidogo yenye naweza sema kama fan ni place ya Eze. Whereby unajua okay, Eze alikuwa anacheza role 10 kama anafaa kucheza kati midfield. But unapata Eze sijui anasimama wapi juu unajua mimi najuanga mchezaji akipotea anapotea katikati ya uwanja. Lakini ya Eze anapotea na hiyo ndio role yake ya kucheza na haonekani. So I think kwa place yenye tulikuwa bit na nini kidogo ni place ya Eze, whereby tungekuwa na strong person hapo, I think hii game tungewin. But after all unajua tunaweza sema okay, tumepiga draw, yes, but kwenye walitoka England wakaenda safari, wote walienda safari, hakuna mwenye alicheza England. Na tukirudi kila mtu nimepata wengine wetu wamerudi na mzigo ya 3-3 ya kutafuta yenye wanataka wanafaa kulipa, lakini mimi nimerudi kama at least niko na kitu. So I think it's a congratulations to us, and I think hii pia itatupatia morali wakikuja home, whereby saizi England sisi ndio inatuangalia, kwa sababu watu wengine ni ngumu kukomboa bao tatu, itakuwa ngumu juu ukiangalia Man City wanahitaji 3, hata si 3 4. Ukiangalia Chelsea na Tottenham wanaendana hivi, whereby Tottenham unajua inarudi relegation, kumaanisha Tottenham ikirudi relegation Chelsea inafaa ifuate. Sijui Chelsea inafanya nini hata top 5, kwa sababu huwezi niambie in a competition of Champions League kama hii unakubali mtu wewe unajua kuna difference ya goal aggregates, unakubali unaingizwa bao tano, si ufungwe hata moja venye Arsenal basi ilikuwa inafungwa moja, wakasema ati yo tulitumia pesa. Fungwa bao moja kama ni wenu wa kufungwa, lakini si ile tatu. Angalia Pep Guardiola. Mi leo nimeona Pep Guardiola, ndio nimeona Pep Guardiola real. Kumbe hadi mguu inakuanga kombo hivi. Mi sijaijua mguu ya Pep Guardiola ni kombo. Yaani jamaa anatembea ni kama amechoka, sijui ile ni kuchoka ama ile ndio mguu yake real. Nimeshangaa. So mimi naweza sema hii mpira saizi si rahisi by the way. And ukiangalia kuna teams hapa mingi. Ukishafika tu round of 16, my friend, we ni ngumu. Juu kuna teams zenye hata ku qualify kwa Champions League saizi ni difficult. Na tujue watakuja lini. Na tunatamani wakuje. Team kama Manchester, achana na kucheza hata group stage, ku qualify kwa Champions League. Teams za huko chini ya qualification ni ngumu sana. So naweza sema saizi football is a difficult game sahi, and you can confirm to Pep. Yeah.
Man of the match.
Man of the match wetu naweza patia on our side, naweza patia Raya because ukiangalia saves zenye amefanya, unajua Leverkusen wametukimbia sana. Actually I think walikuwa wanacheza game mind, walikuwa wanacheza na mind yetu kidogo juu ukiangalia someone like Bukayo alikuwa anakuwa marked, akipata ball unapata na kuwa marked na watu watatu, whereby akikata moja anapata kama kuna mwingine amefanya nini, so imekuwa tu game mind. Ukiangalia defense, nao defense tulikuja tukacheza, unajua that's why huwa napenda Magalhaes because Magalhaes aliona that these guys wamekuja na game mind again. Sasa defense yetu wakakuja Ukiona venye Magalhaes alikuwa na attack striker, striker alikuwa ameshinda striker wa Leverkusen alikuwa amemshinda. So unapata anakuwa attacked kama mwingine ako nyuma. So in case of Magalhaes blunder, unapata kama Saliba ako hapo ama Timber ako hapo. So mimi naweza patia Raya man of the match. Yeah.